Sema mambo ya dini au jau. Au maustazi wao wameletea mikosi. Wameletea mikosi tangia niko mtoto hao. Sema fresh. Mimi nitaenda tu kuwachungulia. Mambo ya kitiki mimi nawakataa. Au sio?
Basi poa, haina shida.
Fresh kama wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, safi tu.
Kwa wajibu wa Muislamu, kwa mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefundishwa sisi Waislamu kwamba mwenzio anapokutolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inapasa wewe ujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kwani kuna ujira mkubwa sana ambao unapatikana katika salamu. Unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Hussein.
Hussein. Muislamu? Si Muislamu? Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ta'addu tahabbu wa tasaffahu yadhhabu ghilla ankum, pianeni zawadi, pianeni mikono, zitaondoka chuki juu yenu. Kwa Sheikh wangu, tafadhali bwana, nipe mkono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Changamka Sheikh, salamu khairi.
Wa alaikum salam.
Naam, salamu khairi Sheikh. Naam Sheikh wangu, karibu na kusikiliza.
Mimi nimeelekezwa na rafiki yangu. Nikija kwako jambo langu litafanikiwa kwako wewe. Shida zangu zitaisha.
Shida zako zitaisha. Una shida gani?
Mimi na nyumba yangu naiuza.
Unauza nyumba?
Nauza nyumba. Lakini ile nyumba tangia nitoe tangazo pale, maana nimeandika pale kama nauza nyumba. Sasa yapata miezi mitatu hakuna hata mteja mmoja alokuja. Kuna rafiki yangu akanielekeza nije kwako ili jambo liweze kufanikiwa kupitia wewe.
Naam Shekhe, kwa unahitaji dua ili biashara ipate kuwa nyepesi, si ndio?
Ndio.
Basi ikiwa unahitaji dua, mimi na wewe ni waombaji, lakini yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mwezeshaji wa kila jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'ataka da'i idha da'an, na pindi wanapokuuliza wewe Muhammad, waambie mimi nipo karibu na mjibu mja pale ambapo anaponiomba. Kwa hiyo shekhe, mimi sio mtendaji kusema kwamba ukifika kwangu shida yako imeisha, ila mimi ni asbabu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah dua yetu itakubalia na nyumba yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafanyika wepesi, utauza, ila sio mimi mtendaji, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtendaji. Kwani yeye ndiye anayepaswa kuomba, sio mimi. Mimi ni katika wale ambao mustatia nitakuwezesha wewe kukuombea Ili ni jambo liwe sawa, kwani dua ni swala la kiibada. Kwa hiyo shekhe wangu, mimi si mtendaji, ila mtendaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuelekee yeye, kwani yeye ndiye anayekubali maombezi. Unanipata shekhe wangu Hussein? Sawa.
Sawa.
Umesema unaitwa Hussein eh?
Hussein.
Inshallah. Naona muda huo alwakati, twende kwanza tukumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukatekeleze jambo la ibada ya swala. Katika kufanya ibada ya swala, hapo ndio tutakapomwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi majambo yetu. Twende Sheikh Hussein tukaswali alwakati. Twende Sheikh.
Mimi nilijua tu. Yanayo akiwafuata tu lazima kuambia mambo ya kuswali. Sasa mambo ya kuswali na kuuza nyumba wapi na wapi?
Twende Sheikh, wakati.
Da. Sio itakuwaje? Maana mama alishanikataza kufika sehemu kama hizi. Msikitini sijui niondoke, sijui niingie, na nina shida kweli ya kuuza nyumba.
Sheikh, vipi? Vua tu viatu hapa Sheikh, hamna tatizo. Hakuna mtu atakayechukua Sheikh. Unaona viatu vimebaki hapa. Weka tu hapa. Atachukua nani Sheikh kanda mbili hizi? Achukue mtu. Kwa
Mama yangu, utanisamehe sana uko ulipo. Nafanya hivi sio kama napingana na mafundisho yako, ila ni shida tu. Nitaingia msikitini, nikishafanikiwa naachana kabisa na hizi ibada zao. Hizi ibada zingine bwana, mpaka kiuno kinauma. Alafu ushene king'ang'anizi kweli, akimng'ang'ania mtu kwenda kuswali kama ruba. Asioni kisiki hapa. Hii mara ya mwisho hii. Na nikiendelea kuingia kwenye hizi ibada zao nitapata matatizo zaidi ya haya.
Sheikh Hussein. Taratibu Sheikh. Pole sana Sheikh wangu. No. Pole Sheikh.
Huyu Sheruba naye kaniganda kweli, mpaka kwenye kuumia shehe. Da.
Azana tena? Si ndio kuswali sasa hivi hapa? Mara azana nyingine. Bana zidi ni zingine kweli jawa. Nimeshachoka. Swali sasa hivi mara azana tena nyingine. Nani?
Hussein, kuna mgeni wako nje anakusubiria.
Ah, sawa, mwambie anakuja.
Aya.
Oya, vipi? Nakuaje mtu wangu?
حسين. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد